Nyie viongozi wanakupeni hela, kwa nini mnasifia kitu ambacho hakimo? Yaani leo hii Simba unaona kile kikosi ni kile kile. Ukiangalia kwenye benchi la ufundi anayoingia utalia. Na wote utakayomuona yule mzuri, unamuona kabisa yule mzuri. Basi majeruhi. Utakaa utaangalia mzuri majeruhi. Haya tunataka kuingiza Banda, sio mbaya, yuko nje. Aingie Banda. Yuko wapi? Anaumwa.
Kibu.
Haiwezi kuwa sawa.
Yupo Kibu.
MZARAMO, haya yote yamekuja mara baada ya Chama kuwa na mechi tatu nje. Huoni kama ni jambo la kiufundi zaidi kuliko unavyotoa lawama kwa uongozi?
Labda hukunielewa, tulikuwa tunawasifia hali ya kuwa hakuna sifa. Tunajua tu labda dirisha dogo watabadilika. Lakini tukaona tunakwenda kwenye dirisha dogo na viongozi bado wapo kimya, hatusikii chochote. Tumepata wasiwasi. Si viongozi walituambia anakuja Adebayo. Adebayo tulikuwa tunamuona. Najua kumsajili mchezaji wakati mwingine unacheza kamari, anaweza huko akaperform vizuri, akaja hapa anakuangusha. Lakini yule tumemuona hata hapa alikuwa ndimu anaipiga, kaondoka tunamuona na tukahakikishiwa kwamba atakuja. Bila shaka ndio maana unatuona ninaposema kwamba hela itakuwa kuna mtu anaficha hela. Wenzake wakisema bwana tufanye hili, hatoi. Sasa mwingine anajiangalia, nitoe mia yangu mfukoni, watarifandi lini? Hii ndio shida. Kwa sababu haiwezekani yule tushasema, alafu tunakuja hivi. Mimi nakumbuka mara ya mwisho mashabiki wanasubiria usajili, dirisha linafungwa. Msemaji wetu ujue Ahmed Ally ametoka Azam, amekuja kufanya kazi pale kwa mapenzi makubwa ya klabu ya Simba. Lakini pale alikuwa anafanya kazi bila matusi kutukana. Timu inapofanya vibaya atatukanwa. Watu wote akiongea na nini, watu wataposti, watamdhihaki, watamfanyaje, kaingia kwenye matusi. Sasa ili asitukanwe, timu ifanye vizuri. Kama timu haifanyi vizuri, hatuna kikosi kilichokuwa kipana, hatuwezi hivyo. Wenzetu sisi kila siku tunafanya kazi ya kuwapiga madongo. Tunawapiga madongo kweli, na wanachanganyikiwa na mashabiki wanaingia kwenye 18, wanawakorofisha viongozi wao. Si uliona walikuwa huko wakatoke? Si umewaona walivyopambana? We ile mechi ya kule unaiangalia kwa Mwarabu vile unatokaje? Mtu anapigwa teke la kidevu, mtu refa anapeta. We unafanya mchezo nini? Wamekaa wamejiuliza tuvunje kibubu, twende huko. Wamefanya. Sasa sie tukae tujifariji tu kimataifa, kimataifa. Hapa kwenye ligi tunachekwa. Wao wakiingia kwenye magari moja kwa moja getini. Sisi watu wa watu tukitoka pale tunakaa na watu, tukitembea tunatembea na watu, wapo umetoka kwako watu wanakufuata. Tunaathirika sisi. Kwa hiyo tukikaa tukiwa tunawaangalia na hatuwaambii ukweli, basi tunakwama. Kwa hiyo inafikia hatua sasa hivi uongozi tuwaambie ukweli. Uongozi ulipeleka timu Zanzibar kwenda kwenye ile pre-season, kwenda kucheza. Wazanzibari walikuwa kidogo wapo kama kinyongo, wanaona wanatengwa. Unajua Simba hii jina la Simba limetokea kule Zanzibar. Jina la Simba hamna mtu asiyojua. Wamekaa kweli, wakaambiwa viongozi watakuja. Watakuja, mtaongea na nini? Viongozi hawakuja, wameambiwa watakuja, mwisho wa siku hawakuja. Ina maana bado. Lakini mimi na ndugu yangu Pasi Milioni baadaye tukamwita na Kemzwanda aje, tukawahamasisha kwa gharama zetu. Hamna kiongozi hata mmoja alonipa hata 5,000. Watu wanaweza kujua wale wameenda kule wanalipiwa 2,000, hakuna kiongozi mmoja wa Simba hajanipa. Kwa mapenzi yetu tumeenda tumehamasisha kule, Wazanzibari wametupokea vizuri na nini hivi na hivi, tumewaweka roho nyeupe. Viongozi hamna aloenda, basi kaongeeni nao, dua zao nao zinakuwaga muhimu. Umeona? Tukiwa tupo wote mashabiki alafu wengine unawaona wana kinyongo, ni shida. Kwa hiyo nawahusia viongozi, tunapokwendea sipo tunapopataka wana Simba. Tunachotakiwa wana Simba tuwe na nguvu moja, basi na wao nguvu yao kuhakikisha wanasajili wachezaji wazuri. Mimi sikuamini kwamba tunafunga dirisha la usajili tunaondoka na Bibu Kiombo na Mzungu striker. Bora tungebaki na Mugabe.
MZARAMO, Iweke Simba kwenye mzani mmoja pamoja na Young Africans, mtani wako. Umemzidi wapi na yeye kakuzidi wapi?
Mtani mimi hajanizidi. Labda niseme hilo tu. Na nikisema kwa kunizidi, we angalia mechi zake ndo utajua. Ile wanafurahia unbeaten huku bosi analalamika. Mfuko unachanika.
Kwako kwa maana ipi?
Ukitaka kumjua twende kimataifa ndo utamjua kwamba huyu yuko vizuri. Nimesema mtani anafanya vurugu ya mpira.
Ameenda makundi.
Sisi hamna hao watu. Simba leo hii nyewe wenyewe mnaona akicheza na Dodoma sijui anawekewa milioni 10 draw, 20 ushindi. Amecheza na nani? Hii anawekewa. Anawekewa. Azam kama kachukua kombe kumfunga Simba. Kama kachukua kombe kumfunga Simba. Mbona alivyo draw na wale, mbona nani wakushangilia nayo kapata draw. Lakini hata na Simba ange draw angefurahi kwa sababu unajua pale kuna kitu kawekewa. Yaani unaona kabisa huyu kawekewa kitu. Labda nikwambie kitu kimoja, ukitaka kumfananisha Simba na yule mtani ni mbingu na ardhi. Na Mungu ameingia kwenye federation. Mwaka jana sijui, mwaka jana kaingia, hamna hata mchezaji mmoja alopelekwa lunch. Wamefanya maandamano makubwa wao kuingia kule ambapo walipasema kwenye ruhusa. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na sisi. Hao hapa wanapambana, lakini kwenye kimataifa Simba hii unayoiona ilivyo kwenye kimataifa watu wezi. Sisi tuna watu wa mpira, wale hawana watu mpira. Wale wanauharibu tu mpira kwa pesa walizonazo.
Makundi yanapangwa kesho. Huenda Simba kukutana na moja ya kigogo hususa kutoka Afrika Kusini, Mamelodi au Al Ahly, lakini wengi wameshakuja hapa. Mamelodi muda mrefu hajaja na Mwananchi naye vile vile. Unaamini unategemea kuona makundi ya namna gani ama timu za namna gani kuwepo kwenye makundi yenu?
Kwenye yetu sasa hivi ile kauli ya kwa Mkapa na hii dharau walioleta viongozi nadhani inaweza ikaharibika. Hii kauli ya kwa Mkapa, kwa sababu hatujui kama watakuwa wazima, Mungu atatujalia wachezaji tunaowategemea. Leo Chama mzima, Okra mzima, umeona? Unakaa Sako mzima, sawa, Banda mzima, unaangalia Kanuti mzima, Onyango mzima, basi na hakika tutaenda hivyo. Sasa ikitokea wameumia, kwa sababu wachezaji wetu kila siku wanaumia sisi. Na unaangalia kwenye kimataifa kuna baadhi ya wachezaji hapa we kwetu kwenye ligi hawachezi vizuri, wanafanya makusudi. Labda tumemsajili Mohamed Ouattara. Je, viongozi wameingia cha kike au nini? Kwa nini basi wasimpe? Alikuwa kaumia, basi wampe. Ukimwangalia Ononga leo ni kichefuchefu, unamuona anafanya mazuri 20, anakuchezea matatu, moja linakuliza makusudi, unaona kabisa. Aidha kujiamini. Sasa sie kwenye kujiamini alafu akafungisha, tunasemaje? Sasa mbona inazidi hii kujiamini sana? Alivyokuja mwanzo hakuwa hivyo. Sasa mtu kama yule unamweka pembeni, unamwangalia yule Ouattara si yupo, itia yule. Umeona? Kennedy hapati namba, mweke yule yule, jaribu kumweka siku mechi 4-5, mweke nje, kwa sababu kila siku anafanya dharau. Atafanya mazuri, sio mpira ajui, anajua mpira. Atafanya mema 20, lakini atafanya mabaya matatu, moja litakuliza. Hilo litakuliza ndo umefungwa tena. Umeelewa? Sasa mtu kama huyo inakuwaje? Mwangalie Onyango sasa hivi mwanzo mwisho anakiburuta. Ukiona baya unaona lile baya na nini anaenda kuliziba. Au limezibwa tunaondoka. Lakini hawezi kufanya hayo makosa makosa. Au tunasema labda Ouattara viongozi walienda wamevaba. Unapoambiwa mtu lazima umfuatilie. Ouattara amechukuliwa, ameachwa kule wanamjagilia, labda na huku kama sile tulivyomwacha Pascal Wawa. Si tumemwona bwana kashaisha huyu. Na kule labda na wale walisema kashaisha. Sasa kutoka kule kuja kwenye Simba, ile klabu ile na Simba, Simba iko vizuri. Wale wana hela tu. Akiingia kwetu anangoka meno vizuri tu hapa na kwao. Anapigwa hapa, anapigwa kwao. Umeona? Sasa inakaa inabidi viongozi wakae. Kama wana maugomvi ugomvi yao, basi wafanye mpango wayamalize. Kama tutaishi wao wakiwa wanagombana wao kwa wao, Simba haiwezi kufika mbali. Haiwezi kufika mbali. Kwa hiyo ili ifike mbali Simba, wamalize tofauti zao, wakae pamoja. Mpira ni pesa. Mo sisi tunakubali kaingia kwenye uwekezaji, anasema kabisa anataka kushindana na Zamalek na Al Ahly. Ile mimi nakwambia ya Manzoki milioni 400 wao wanayoona ubadhirifu. Agi Simba huyu pasi milioni huyu, sisi tuna kamati yetu kama ya watu 10. Nyie mnaijua kama ya watu 10 hapa Mwakitalima, hapa pasi milioni, hapa Isa Azam, MC Pet. Sisi tuhamasishe mashabiki, ile milioni tungewaambia sie tukopesheni hiyo 400 mpeni, sie tutakulipeni 450 kupitia mashabiki wa Simba. Hilo linawezekana, lingewezekana. Si tumefanya ile nani knockout, tumemtoa yule mpaka akasema viongozi wanatoa hela, wanaongezea ile ya Azam, si walijitoa mapema tu, lakini mwanzo si uliona? Si uliona wanajitamba, wakamtegemea kwamba nani yule Ashura Cheupe atakuwa yeye bala bala bala. Mwisho wa siku Hamna kitu, anasema viongozi wanatia hela. Ule ndio ukubwa wa Simba. Simba sisi wanatuuzia app, tunalipia. Tunalipia app sisi. Hatupewi bure. Sasa hizo hela zote ziko wapi? Wafanye hivyo vitu vya kudelay kwenye uongozi ni shida. Tulianza kukusanya mchango wa kwanza ujenzi wa uwanja. Mashabiki walikuwa kwenye mitandao wanasema basi tupeleke at least tofali tu. Viongozi wamezubaa. Wamezubaa. Tukaja mpaka wa pili at least watu baada ya mikelele ndo wanaanza. Sasa tunazubaa, viongozi wanazubaa. Sasa hii nadhani itakuwa wamesikia. Kama walikuwa hawatuelewi nini mashabiki tunataka, tunaumia. Sio wengine tulikuwa na ajira, tumekataa ajira ili mradi kutembea na Simba, tunafanya kazi zetu za kuchunga chunga tu. Tupo kwa ajili ya Simba, tunasafiri kokote na kokote na hatumuombi hela kiongozi. Kwa hiyo ina maana yote ni mapenzi tu ya Simba. Furaha yetu ya maisha yetu ni Simba. Sasa kama wao wanaona sawa tu, bora liende, basi sawa, tutafikia mwisho. Kuna watu wengine wanataka uongozi, wapo kibao tu wanataka uongozi. Lakini kwa ile lilotokea la Singida, mimi nashauri kabisa, kama katiba yetu inasema uchaguzi, basi uchaguzi ufanywe. Walotuangusha basi wawe wametuangusha, tumewaamini, hamna chochote. Maana hata wao hatupati kwao. Ukiwahoji hawatuambii chochote kwenda kule, labda kwenye hivyo vikao wao hawahusiki. Sasa tuwatafute wengine ambayo wanaweza kutusemea mashabiki, wao wameshindwa.